Stori kutokea Dodoma leo ni pamoja na hii ya mahakama ya wilaya ya mkoani humo kumuamuru tena mkuu wa gereza la Isanga kumpeleka hospitali kuu ya wagonjwa wa akili yani Milembe, mtu anayefahamika kwa jina la Tito Onesmo Machibya maarufu kama NABII TITO, ili kuweza kubaini kama kweli ana tatizo la akili, ikiwa ni baada ya agizo hilo kutotekelezwa hapo mwanzo. NABII TITO anatuhumiwa kwa kesi ya kujaribu kujiua kwa kujichana na viwembe tumboni wakati alipokwenda kukaguliwa nyumbani kwake, ikiwa zimepita siku kadhaa baada ya jeshi la polisi mkoani humo kumkamata akituhumiwa kwa kurusha vipande vya matangazo ya video na picha vyenye maudhui ya kukashifu dini nyingine na kuleta chuki dhidi ya watu wengine. Kwa mara ya kwanza NABII TITO alipandishwa kizimbani Januari 29, 2018 ambapo alisomewa shtaka lake hilo na kisha leo Februari 19, 2018 shtaka hilo liliendelea. Na leo Michael Msombe nimeamua kukuchambulia mambo makubwa matano ya kiutofauti ambayo yametokea wakati kesi ya NABII TITO ikiendelea kuanzia siku ya kwanza hadi hii leo siku ya pili. Kwanza kabisa, leo amenyolewa upara wakati siku ya kwanza alikuwa na nywele ndefu. Jambo la pili, leo amekuwa mweusi usoni wakati siku ya kwanza alikuwa mweupe usoni isipokuwa miguuni na mikononi. Jambo la tatu, leo amekuwa na sura ya kununa wakati siku ya kwanza alikuwa akitabasamu mwanzo mwisho. Jambo la nne, leo alikuwa akisindikizwa na askari magereza wakati siku ya kwanza alisindikizwa na askari polisi. Na mwisho, nguo alizozivaa siku ya kwanza ndizo hizo hizo alizozivaa tena leo.